Tumeiteni hapa kwa ajili ya kushuhudia kukabidhi kwa baadhi ya kemikali ambazo zinatumika kwa ajili ya kutengeneza sanitizer. Mamlaka ya kupambana na kudhibiti na dawa za kulevya ilikamata baadhi ya kemikali hizi tashrifu ambazo mara nyingi zinatumika katika utengenezaji wa dawa za kulevya pia. Na hizi dawa zilikamatwa kutokana kwamba ziliingizwa isivyo halali. Kwa baada ya kupeleka mahakamani, na mahakama ilitaifisha na kuwa mali ya serikali. Na sisi kama mamlaka baada ya kutaifishwa tulikabidhi kwa mkemia mkuu wa serikali, lakini zikiwa zikitunzwa hapa MSD. Kwa hiyo kutokana na hali tuliokuwa nayo ya ugonjwa huu, tuliona ni jambo jema hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam na jitihada zilizofanywa za hali na mali ambayo kila mtu anaziona na mkuu wa mkoa pamoja na serikali kwa ujumla. Na ukiangalia mkoa huu tumeathirika zaidi. Tuliwasiliana na mamlaka ya mkoa na mkuu wa mkoa ili katika kumpa support. Kwa tuliamua na kuomba kwamba hizi kemikali ziweze kusaidia katika kutengeneza vitakasa mikono.
Naitwa Daktari Fidelis Mafumiko, mkemia mkuu wa serikali. Sasa baada ya kukabidhiwa kemikali hizi na ambavyo tumemwonyesha mkuu wa mkoa pale wa Dar es Salaam, kwanza mali hii ambayo ilitaifishwa na kuletwa kwetu sisi kama wataalamu tumeweza kuchukua sampuli kutoka kwenye kemikali hii na kuweza kuiangalia, kwa sababu ikiwa katika ubora wake kabisa inakuwa na asilimia 96 mpaka 96.6, na kwa sasa tumeipima na kukuta kwamba bado ina asilimia zaidi ya 80. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunawashukuru sana wenzetu wa madawa ya kulevya, wenzetu wa MSD na juhudi zote za serikali zilizofanya mpaka mali hii ikaweza kutaifishwa na kuletwa kwenye taasisi ya serikali.
Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya chini ya Kaimu Kamishina kakaangu Kaji kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kupambana na madawa. Nyinyi wote mnafahamu nilijaribu na nikafanya kwa nafasi yangu. Mtiti wake mliusikia. Mimi sijawahi kupata tabu, lakini nyinyi wenyewe mliona. Kwa kazi ya kupambana na madawa sio kazi rahisi. Ina kila aina ya vita. Lakini kwa kazi wanaendelea kuifanya, na juzi wamekamata tena madawa na hali ya mtaani inaendelea kuwa nzuri, maana yake sisi kama viongozi wa mkoa huu tuna kila sababu ya kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo ya kwamba waendelee kuifanya hii kazi katika mazingira yoyote yale, lakini sababu yake iko kwa Mungu. Unaweza kuwa unampigania mtu ili uokoe hata mtoto wake, lakini asisamini akakuona wewe mbaya. Sambamba na hilo, naomba niunganishe kuwashukuru sana ofisi inayohusika na usimamizi wote, kuanzia kwa ndugu zetu wa madawa, kuja kwa mkurugenzi aliyeweza kuyatunza kwa kipindi chote hicho, kuja kwa mkemia wetu mkuu, na mwisho kwa rais wetu aliyeridhia madawa haya au kemiko hii itoke ikawasaidie wananchi wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kununua sanitizer kwa bei ya juu na iliyokuwa imeanza kupanda kwa kasi kutokana na uhaba wa malighafi, sasa wakaipate kwa bei ya chini ambayo hata machinga, mama ntilie, mwendesha bodaboda, mvuvi na mpika vitumbua atakuwa na uwezo wa kununua sanitizer.